Kwa sababu tumelishwa ushamba wa wasomi, maendeleo, mila zilizopitwa na wakati. You see those vocabularies.
Za ovyo.
Mhm.
Mila zilizopitwa na haya mambo yamepitwa na wakati bwana. Wakati maana yake ni nini? Wakati hujawahi kupita.
Mm.
Wakati huko hapa hapa, maana jua halijawahi kutoka kaskazini kwenda kusini.
Mm.
Jua linatoka kule kule kwenda kule.
Kwenda kule.
Siku ukiona jua limetoka kaskazini kwenda kusini, tumepitwa na wakati.
Tumeshapitwa na wakati hapa.
Lakini kama bado linatoka magharibi kwenda mashariki, ina maana hatujapitwa na wakati, we are still on the same page.
Yes. Oh.
Nilikuwa na rafiki yangu mmoja tulikuwa tunaongelea swala
Naam.
la ukeketaji.
Mm.
Miaka ya zamani ilikuwa ni tamaduni ambazo ziliendelezwa vizuri tu, mabinti wanakeketwa na kulikuwa kuna sababu za msingi za kuwakeketa hao mabinti.
Mm. Yes.
Mojawapo sababu ilikuwa wanadai kutunza heshima ya ndoa. Kwa watu walikuwa wanadumu kwenye ndoa, mabinti wanaokeketwa, kwa sababu wakati unakeketwa unafanyiwa jando na unyago, unapewa elimu ya namna ya kuishi na mme.
Mm. Naam, yeah.
Sasa baadaye serikali ikapokea na dini zikaja, tukaambiwa ni kitu kibaya sana, kitakiwi, ni ukatili wa kijinsia ule.
Yes. Na ni ushetani.
Sasa tukijadili mambo
Ila kutairiwa ni usafi wa kiafya.
kutahiriwa ile ngozi ya juu ikitolewa ni usafi kwa wanaume.
Mungu aliagiza.
Mungu aliagiza.
Ni kupitia Waisraeli.
Mungu na Magovinda hawapatani.
Sawa. Kupitia Waisraeli. Sasa tulikuwa tunajadili kwa wewe msomi ukienda kuelimisha watu vijijini, mtu akakwambia ukeketaji ulikuwa unasaidia kutunza ndoa, unawajibuje wao watu?
Mimi naelewa. Sijajua nyinyi mnaelewa nini.
Ndio. Tunasemea hizi
Ah,
Sasa tunataka tuelewe zaidi.
kwa nini zionekane?
Eh.
Hebu tuulizane. Nyinyi mnaona ni kwa nini?
Tuulizane. Mimi nimetoa mada hiyo. Tuulizane.
mi kwa sijawahi kujua yani siri ya ndani kwa nini wakeketwa, hasa wanawake.
Ya kukeketwa. Hasa wanawake, si ndio ukeketaji kwa wanaume wanawake?
Yani sijawahi kujua yani ilikuwa ni nini yani.
Kitu cha kushangaza ni kwamba ukeketaji haukuwa Afrika tu. Mpaka Ulaya ukeketaji upo.
Mimi kwa research zangu ambazo nimewahi kufanya, ukeketaji ulikuwa unafanyika kwa sababu kwanza, kama tulivyozungumza mara nyingi, mwanamke ni kiumbe cha hisia, ni emotional beings
Mm. Ndio.
Sawa.
Mm.
wanawake, na sehemu ya uke ya mwanamke, ile sehemu inayokeketwa wanaita sijui kinena,
Mhm.
Mm.
ile sehemu ndiyo sehemu ambayo ina miisho ya sensi za mwili wake.
Mm.
Sijui nimeeleweka mpaka hapo eh?
Ndio, ni sahihi kabisa. Mm.
Sawa.
Exactly.
Sahihi.
Yes. Ni sehemu ambayo ina miisho ya mwili wake.
Ndio.
Mm.
Kwa kama ni sehemu ya miisho ya mwili wake na huyu mtu ni intuitive na ana emotions, ina maana ile sehemu ina generate emotions ambazo, yani ina generate power ambayo mwanamke anataka kudhibiti ile power kutoka nje.
Yes. Mm. Mm.
Yani ili mwanamke ili control power yake ya ndani, inatakiwa apate mtu kutoka nje amsaidie kucontrol ile power.
Exactly.
Oh, yes.
Sio, umenipata vizuri?
Sijakupata, mimi sijakuelewa.
Exactly, yes.
Ja, nirudie. Mwanamke ni kiumbe cha kihisia.
Sawa.
Na katika mwili wa mwanamke sehemu ile ya uke ambayo inakeketwa ndio sehemu ambayo hizo nguvu zote za mwili wa mwanamke zinaelekea hapo,
Yaani kwa lugha rahisi labda niseme sehemu hiyo ina mishipa mingi ya hisia,
Hapo
Yafahamu.
ya fahamu.
sasa hapo nimeelewa.
ya fahamu na hisia.
Sijui umenipata? Kwa hiyo nguvu zote za mwili zinazokuwa generated ndani ya mwili wa mwanamke zinaishia hapo.
Hapo.
Oh.
Okay.
Sasa wazee wakabaini kwamba wanawake wengi hawawezi kumudu nguvu hizo mpaka wasaidiwe na mtu kutoka nje ambaye aidha ni mwanaume au mwanamke.
Okay.
Mm.
Sio, umenipata? Sasa ili kumsaidia mwanamke huyu hizo nguvu zibaki ndani yake mwenyewe, tunafanyaje? Maana la sivyo tutamfanya mwanamke kuwa powerless, wakati tunataka kumfanya mwanamke kuwa powerful.
Mm.
Manake kama atapata, manake kama hawezi kuzicontrol nguvu hizo.
Atataka mtu mwingine wa nje amsaidie,
Aje amsaidie.
Okay.
ambaye ni mwanaume au mwanamke mwenzake.
Oh.
Sasa je,
Kwa hapo usagaji ungeongezeka zaidi na ngono
ungekuwepo na ngono
Ngono zembe zingekuwepo.
mzembe kupita kiasi.
sio sexualism ingekuwepo.
Kupita kiasi.
Oh, okay.
Ndio maana kule Tarime, mimi nimesoma bahati nzuri Tarime.
Mhm.
Kule Tarime ndani ndani kabisa kule kunasema kwa wenye mchali na wanini hao. Kwa Waireji huko. Mwanamke ambaye amekeketwa anaaminika ni kwamba hana hisia.
Sasa si wanamharibia uumbaji wake?
Kama ambavyo mwanaume anaharibiwa.
Kwani wanaume hatuharibii uumbaji wetu?
Tunaharibiwa umoja.
Yaani ukitairiwa panapungua sense.
Mimi
Sense haipungui ila kuna point zinaondoka.
kwa kibiolojia ambapo mimi nafahamu, maana tunazungumzia biolojia. Mwanamume anapotahiriwa, wanapokuwa wakiondoa ile ngozi ya juu ya ile
Ngozi ya juu, govi.
Mm.
govi likiondoka,
Govi, yes.
Mm.
kikibaki kile kichwa cha uume, kile kichwa cha uume kinakuwa na vipele.
Mm. Mm.
Ile ndio sehemu ambayo iko very sensitive katika
Mm-hmm.
Mhm.
uume wa mwanamume.
Mm.
Kwa hiyo wanapokuwa wakiondoa ile ngozi ya mbele, wanafanya ile sehemu yenye hisia iwe exposed. Kwa hiyo mwanamke tunapokuwa tukimuondoa ile pale, mwanamume tunakuwa tumemuongezea.
Mhm. Tumemwongezea.
Sasa ndo mimi nilikuwa nasema hivi kwamba ile sehemu kwa sababu iko sensitive,
Mm.
Mm.
lengo walikuwa wanafanya ukeketaji ili kumfanya mwanamke kuwa powerful, sio kuwa powerless.
Mm. Nguvu yake irudi ndani.
Toka wanawake waache kukeketwa.
Mhm.
That's why siku hizi wanawake wana moods swings,
Mm.
Mm. Okay.
kwa sababu kuna wakati mwanamke anaisikia hiyo energy inataka kutoka nje idhibitiwe, na hakuna mtu wa kudhibiti. Mwanamke anakuwa kwenye mood swing, kisirani, kiburi na nini
Mm.
Okay.
hivyo.
Hajisikii raha.
Kwa hiyo kisiasa watu wanaweza wakasema ukeketaji ni kitu kibaya, na propaganda hiyo wanaita ya kisomi ukeketaji ni kitu kibaya, lakini it's not true.
Ira.
Mimi nafikiri kwa ninavyojua mimi, labda zile mood ni kwa sababu ya zile hormones.
Mm.
Hapana, si kweli. Hizo ni propaganda za wanasayansi. Kwa sababu mimi kwa research ambazo nimefanya, wanawake waliokeketwa hawana mood swing kama wanawake ambao hawajakeketwa.
Wako very strong.
Sasa si atakuwa kama
Na wanawake waliokeketwa they are very loyal kuliko wanawake ambao hawajakeketwa. Kwa sababu gani?
Mm.
Mm.
Mwanamke aliyekeketwa power imerudi ndani,
Mm.
haina force ya kutoka nje.
Haina force ya kutoka nje.
Kwa ina maana amerudisha power ndani. Ndio maana wale watu wote wa bibi ambao walikuwa intuitive walikuwa wamekeketwa.
Oh.
Huwezi kumkuta mwanamke ambaye hajakeketwa akawa intuitive kama wale mabibi wetu wa zamani. Atakuwa kidogo anapungukiwa.
Itakuwa kidogo, yes.
Yaani anaweza akakomaa mpaka atakapomaliza menopause.
Ndio arudi kwenye utimamu wake kama mwanamke.
Ndio atarudi kule, kwa sababu ile energy haiendi tena. Sio, umenipata vizuri?
Mm.
Lakini kama ana mume kama ishakuwepo kwamba mwanamke awe na mume wake, kuna haja gani ya kumuondelea? Sasa kama hiyo nguvu itakuja, si ana mume wake?
Sasa
Zamani walikuwa wanaoa wengi.
swali linakuja, swali la msingi,
Oh.
Mm.
tusiwakekete wanawake, kila mwanamke awe na mume wake.
Mm.
Wanawake ni wengi kuliko wanaume.
Huko wachache wanaume.
Alafu sheria zinasema wanawake waolewe wakimaliza shule miaka 18. Sasa umri wa kuolewa mwanamke bado yuko shule anasoma,
Sasa sio kwamba tunaolewa kwa pamoja. Kuna wengine wakati kuna balance, mimi naamini kuna balance.
Mimi nimepata idea kwa nini ya ukeketaji. Ukeketaji nadhani walikuwa wanampunguzia mwanamke ari ya sexual.
sio area sexual. Walikuwa wanamuongezea mwanamke power.
Ndio nasema, yani maana tunasema kama ile,
Power ya kitu gani?
Unaposema hali ya sexual
namaanisha hivi, kwa mfano kama kwa tunasema mtu akitaka kwenda kwenye kupigana lazima abstain from nini?
Mm.
Sexuality, ili nguvu ya mwili irudi ndani yake.
Mm.
Sawa. Kwa hiyo mwanamke alipokuwa anapunguziwa ari ya sexual, sawa.
Mm.
Kumbuka huyu mtu wameolewa wengi.
Mm.
Sawa? Sasa wameolewa wengi alafu na wote hawana ari ya nini? Ya sexuality.
Mm.
Kwa hiyo mwanamume aliyewaoa anaweza kukaa muda mrefu, maana hawamuhitaji kwa muda mwingi. Maana hawasikii kufanya hivyo.
Ndio maana kile nilichosema mimi kwamba walipoanza kukeketa mwanamke walisensualize humanity. Walipoacha kumkeketa mwanamke
Mm.
Hisia zikawa nyingi.
walisensualize humanity. Na bahati mbaya au nzuri, alianza kukeketa mwanamke sio mwanaume, ni
Mhm.
Ni wanawake wenyewe mangariba.
wanawake wenyewe baada ya research zao
Wanakeketana.
Okay, mangariba.
mangariba. Sasa sisi mkoloni akatufanya sisi tujidai sisi ni wasomi, tukahate wale watu bila kuwauliza. Lakini mimi what I'm telling you is, baada ya wanawake kuachwa kukeketwa, walitengeneza sensualism duniani.
Mm. Mm.
Mhm.
Ndio maana unaona siku hizi mabinti wote, yani they are sensual to attract sensuality from men.
Mm.
Angalia hata kwenye mitandao ya kijamii, they are sensual, kwa sababu ndivyo wanavyojisikia.
Okay.
Kwa sababu gani? Kilimwengu hakuna hisia kubwa kwa mwanadamu kama hisia ya ngono.
Kama hisia za ngono. Yes.
Ni very powerful.
Yes, very powerful.
Kwa hiyo lazima tuiondoe.
Yeah.
Si umenipata?
Okay.
Hakuna hisia kubwa kama hiyo. Kwa hiyo usipoitumia ndani yako utaitumia nje yako.
Yeah, na ukitumia nje unaishi.
Ukitumia nje na kama hujui kanuni unakuwa powerless. Wakati ukiitumia ndani unakuwa powerful.
Kwa maana ya kwamba,
That's why unaona hata sexual, yani ufanyaji wa sex umegawanyika in 7 groups.
Okay.
Na ndio maana kuna sex nyingine ambayo inafanyika is a holy sex kwa ajili ya kuenergize mwili wa mtu kwenda kwenye other level of awareness. Kitu ambacho hakuna mtu anazungumza in public. Sio, umenipata? Kwa hiyo sex is something holy ambacho mwanadamu anacho. Kwa hiyo ukiacha kumkeketa mwanamke unamfanya mwanamke awe too sensual, aendelee unajua wanawake, sijui ni nani nilikuwa naongea naye jana kwamba wanawake wanadhani kwamba wanaume ndio wanafuata wanawake. Si kweli. Kwa asili wanaume hawafuati wanawake. Wanawake ndio wanaita wanaume.
Oh.
Ndio maana unaona vibinti vikishaanza kuchipua vinaanza kuacha miguu wazi, mabega, wanavaa nguo matiti yasimame, yeye ndiye anaita wanaume. Anavaa nguo kalio lionekane, yeye ndiye anaita wanaume, kwa sababu wanaume ni kama nyuki, wanafuata harufu ya maua.
Ya malkia.
Ya malkia.
Sio, umenipata? Hivyo ndio tulivyo kwa asili. Kwa hiyo sio wanaume wanafuata wanawake,
Wanawake ndio wanafuata wanaume.
Wanawake ndio wanaita wanaume.
Kwa hiyo pale aliposema mwanamke asitongoze, ni kwamba ni kwa sababu aliacha hiyo ya nini ya kuattract sisi kwa vitendo bila kusema.
Yeah. Kwa uelewa wangu mimi ni kwamba mwanaume huwa atongozi, huwa anapoteza muda wake. Mwanamke ndiye anatongoza mwanaume. Sasa mwanaume ni kutranslate kwamba hapa hizi taarifa ambazo nimepewa ni wakati sahihi wa kurespondi au sio wakati sahihi.
Mfano hapo, ndio maana zamani wanawake wanafanya kuvaa shanga.
Yes.
Zile shanga zilikuwa na maana, zinatoa taarifa.
Yes.
Akivaa shanga ya rangi fulani inamaanisha huyu mwanamke anamaanisha kitu fulani. Akivaa shanga ya rangi fulani huyu mwanamke anamaanisha rangi fulani. Kwa wale ambao walikuwa na michoro kama wa Makonde, mwanamke anaichora michoro mizuri zaidi kwenye uso, ana attract wanaume wengi zaidi. Yaani anafanya kutoa taarifa kwao.
Yes. Sasa siku hizi tuulize vijana wa siku hizi hao wanaotutazama, wangapi wanajua taarifa kwenye shanga za wanawake?
Maana siku hizi imekuwa ni trend.
Siku hizi ni fashion, Hawajui.
Ni fashion.
Lakini wanawake hata mabinti wanaovaa wengi hawajui kwamba kwa nini navaa shanga, they don't know, na hawajui hata matumizi ya hizo shanga, kwa hiyo it's like a fashion. No. Lakini ni kitu ambacho watu walikuwa wanaenda na wazee mshitu wanafundishwa, wanaelewa.
Kwa rangi fulani.
Yes.
Inatoa taarifa hizo za rangi. Kwa mfano kama tuna mwanamke akivaa shanga, mimi kidogo nimepitia hizo mambo katika kusoma Fashion ya nilikuwa Tanga kidogo.
Nilikuwa Tanga.
Mwanamke akivaa shanga nyekundu, kama ni ameolewa na mume wake, Anamwambia mume wake kwamba niko bleeding.
Ndiyo. Ah, okay.
Niko period.
Niko period, yes.
Shanga nyekundu.
Bendera.
Okay.
Kwa hiyo kama ni mwanamume mnakaa katika boma, ukiona mwanamke amevaa shanga nyekundu leo, unajua hapa mimi leo sihusiki.
Sihusiki.
Sigusi.
Mwanamke akivaa shanga nyeupe anasema kwamba hapo niko Okay.
fresh. Okay.
Mwanamke akivaa shanga nyeusi ilikuwa na maana yake pia.
Idea ya yani sio idea, ibada.
Ya ukeketaji.
Sio, umenipata? Ukeketaji haikuwa kitu cha mzaha.
Exactly.
Ukeketaji, kwa sababu mimi nimekaa nimekutana na mangariba. So I know what I'm talking about.
Yes.
Nimekutana na watu waliokeketwa, nimewahoji personally.
Yeah.
Si unanipata?
Okay.
Ibada ya ukeketaji ilikuwa ni ibada ya kurudisha nguvu ndani ya mwanamke. Asiwe anamtegemea mwanaume, ajitegemee yeye.
Oh.
Tulipoacha kukeketa, ndio hicho kitu nasema kila siku. Tulipoacha kukeketa wanawake, tukatengeneza wanawake wa kiume.
Oh.
Alafu tuna wanaume wa kiume na wanawake wa kiume, unategemea nini? Lazima watu wafe haraka.
Na ndoa nyingi zivunjike.
Sijui umenipata vizuri. Sasa mwanamke emotions zake na energy yake inapoenda nje ya mwili anakuwa weak. Ndio maana hata jana nimesema na juzi kwamba mwanamke yote anayeongea kwa sauti ya juu ni dhaifu. Mwanamke hodari ni anayeongea sauti ya chini kwa kunong'oneza, maana sauti ya chini ndio inamkonka mwanaume.
Exactly. Yeah.
Na ndio maana hata kijeshi ukiwa unafanya interrogation, ukiwa unampazia mtu sauti hatoi siri.
Mm.
Lakini ukianza kushusha sauti anasema kila kitu.
Kwamba ilikuwaje?
Sio, umenipata?
Hebu sema.
Hasa ukiwa unamhoji mwanaume, ukiminterrogate mwanaume si unamshautia ndiye anataka kupambana na wewe. Lakini psychologically ukishusha sauti unamfanya kuwa weak.
Mhm.
Maana naona sasa hawa jamaa wamefika, ehe, ndugu yangu, hatuna shida sana na kitu unachotaka kusema.
Mm. Mhm.
Sisi tuna shida na hiki kidole. Hayo mengine kaa nayo.
Okay.
Naomba kisu. Utasema.
Utasema tu.
Maana tukikwambia ndugu, leo tunakata kidole hiki, lete panga, usemi. Maana unajua nyie mnanitisha.
Okay. Okay.
Lakini ukishusha sauti unajua tumemaanisha.
Tuko serious.
That's why unaona katika filamu za wenzetu yale mabandidu yanapokuwa yanaongea yaongee kwa sauti kama filamu zetu.
Mm.
Mainda, unanifanya hivi mimi. Unaona jamaa anashusha sauti. So this is how we do.
Yeah.
Yeah.
Mhm.
Thank you. Yaani unajua mtu kisaikolojia, mtu akishusha sauti ina maana amefika kwenye peak ya kufanya maamuzi
Ya mwisho.
Maamuzi makubwa.
makubwa ambayo huwezi tarajia.
Mm.
Lakini mtu akiwa ana shout bado yuko kwenye fighting mode, hamaanishi anachokisema.
Mtu mwenye
Sio, umenipata? Kwa hiyo mimi ukiniuliza kwa research zangu, ibada ya kukeketa wanawake ilikuwa inamfanya mwanamke kuwa powerful.
Okay. Mm.
Zile nguvu za kingono ambazo zingetoka nje ili achochewe na mwanaume
Exactly. Ndio maana nasema ilikuwa ni kwa
zinarudi ndani.
zirudi ndani.
ajili ya kuprotect wanaume.
Sio, umenielewa vizuri?
Yeah.
Zirudi wapi?
Ndani.
Ndani. Zile nguvu zirudi ndani kumuenergize mwanamke ili mwanaume unajua one of the problem ambayo tumeipata hata hii habari za kutairi ni kosa pia,
Mm. Ni kosa kwa mwanaume.
Kwa mwanaume.
kwa sababu uume unavokaa wazi unakuwa very sensitive kuliko ukiwa umefunikwa.
Mm.
Sio, umenipata vizuri? Kwa hiyo tulikuwa tunamfanya mwanamke awe powerful, alafu tunamfanya mwanaume awe weak.
Okay.
Mimi nakataa.
Okay. Ah.
Mimi nakataa.
Ngoja nimalizie, msubiri mnisikilize.
Mhm.
Sio, umenipata vizuri? Mwanamke unapomkeketa power yake inarudi ndani. Sio, umenipata? Ili uwe powerful sio lazima uwe energized na kiumbe kingine, unatakiwa ujienergize wewe mwenyewe.
Mwenyewe.
Binafsi, yeah.
Sio, umenipata vizuri?
Mhm.
Wewe mwenyewe ufanyeje?
Yeah.
Unajienergize.
Mm.
Lakini unapofanya power yangu kwamba iwe inakuwa pumped na mtu mwingine, ina maana mimi umenifanya kuwa weak,
Mm.
Siwezi kujitegemea.
siwezi kujitegemea. Na kwa nini nasema hii ngozi ya kutahiri ilikuwa inamfanya mwanaume kuwa weak? Sio, umenipata? Katika uume wa mwanaume, hii sehemu ya kichwa cha uume wa mwanaume kiko connected na moyo.
Mm.
Sio, umenipata vizuri? That's why kuna wanaume ambao wanaumwa magonjwa ya moyo wanatakiwa kupona tu kwa kutumia ngono, sio dawa za hospitali.
Wafanye ngono.
Mm.
Kuna namna ya ngono wakifanya wanapona. Kwa sababu hiki kichwa cha uume kiko connected na moyo. Wanaume wanaobisha na wabishe na wakafanye practice. Ukichukua kichwa cha uume ukaingiza kwenye uke wa mwanamke, sehemu ya juu ya uke wa mwanamke ina tezi na ina joto.
Mm. Mm.
Kile kichwa pale tayari kinapokea ile joto na kusendi direct kwenye moyo uendelee kupampu damu kuingia kwenye uume.
Yeah. Sahihi.
That's why wanaume wengi wanawahi kuejaculate.
Mm.
Maana hawajui kanuni ya kuingiza uume kwenye uke.
Okay.
Ukiingiza uume kwenye uke, ukaingiza mpaka nini mnaita hii shaft ya uume,
Shafti.
Ndio.
Huu mti wote
huu mti wa uume ukaingia ndani ya uke, sehemu ya juu ya uume inawahi kuwa sensitive na joto la uke wa mwanamke, na mwanaume anawahi kuejaculate kwa sababu inawahi inakuwa kama inaushtua moyo, upampu damu, kuonesha kwamba kuna shida mahali fulani, kwa damu iende kwa wingi.
Okay.
Kwa kuna uhusiano.
Kwa kuna uhusiano.
Sio, umenipata? Na ndio maana wanaume wengi wanawahi kuejaculate kwa sababu uke, lile joto lililoko kule ndani linafanya uume unaushtua moyo, moyo unatuma damu nyingi kwenye uume.
Kwa mm. Mm.
That's why ndio maana wazee wakabuni kwamba uume unatakiwa ufanyishwe mazoezi kuondoa hiyo sense.
Inatumia energy kubwa, yeah.
Kwa kubaki wazi kule ni tatizo.
Kwa kubaki wazi kuongeza ile sensitiveness
Tatizo.
Tatizo.
ya uume.
Ni tatizo.
Kwa hiyo ndio maana sasa hivi kuna vita ya tumbo.
Sio, umenipata? Sasa changamoto iliyokuja kutokea ni nini? Unapoondoa, unapotairi wanaume unawafanya wanakuwa too sensual. Ingawa pia ukiwaacha na ile govi, kadri umri unavyoendelea wanakuwa wanapata maumivu, maana ile ngozi
Inarudi yenyewe.
inarudi yenyewe. Sio, umenipata vizuri?
Okay, sawa.
Kwa sababu Mwanaume anapokutana na uume, unapokutana na uke wa mwanamke,
Mm.
Mm.
kipaumbele cha kwanza cha mwanaume ni kuwin ile tension anayoipata ndani yake,
Mm.
Kwenye moyo.
sio kumsatisfy mwanamke.
Ni queen.
Mwanaume kumsatisfy mwanamke ni kitendo cha ziada amefanya,
Ila akishamwaga basi.
ila intention ya kwanza ni yeye kusatisfy ile tension anayoipata ume ukiingia kwenye uke, ile
Mm.
Okay.
pressure anayoipata kwenye moyo, maana mapigo ya moyo yanaenda kasi na brain haifanyi kazi inavyotakiwa kutokana na joto ambalo lililoko kwenye uke.
Yanaenda kasi, yeah.
Ndio maana wanawake
Mm.
That's why ikaja concept kwamba mwanamke ni barafu, mwanaume ni moto.
Mm.
Umenipata?
Mm.
Sasa ukiangalia baada ya wanaume kuanza kutairiwa na hawakufundishwa kuondoa hiyo sensitiveness ya uume, sensualism ikawa kubwa, kwa
Mm-hmm.
Mhm.
sababu kila wakati mwanaume uume unakuwa unapata hiyo shauku ya kingono
Kubwa. Mhm.
Akiwa na govi au?
akiwa ametairiwa, na hujajifunza kuondoa hiyo sensitiveness kwenye uume.
Mm. Mm.
Kwa sababu damu inapokuwa inashuka kwa wingi kwenye uume, uume unakuwa very sensitive.
unaiondoaje?
Unakuwa strong.
Sio, umenipata? Na unapokuwa sensitive, maana yake anatakiwa afanye physical act ili ule uume urudi kwenye hali yake ya kawaida.
Yeah.
Mm.
Okay.
Sio, umenipata?
Mm.
Sasa na ukiangalia wanawake ambao wamekeketwa hawana hiyo mishawasha ya kingono kama wanawake ambao hawajakeketwa.
Exactly. Huko ni kuwa protect wanaume sasa.
Ah.
Sio, umenipata?
Mhm.
Hawana hiyo mishawasha
Exactly.
Okay.
Mm.
ya kingono kuliko wanawake ambao hawajafanyaje.
Mm-hmm.
Hiyo
Yani wanawake waliokeketwa hawana mishawasha mikubwa ya kingono kuliko wanawake ambao
Kwa hiyo unamaanisha hata yale matendo ya nje wanawake wa zamani waliokeketwa walikuwa waonyeshi kama kuvaa suruali za kubana shape zao zionekane, sijui wapake nini ili waonekane, wavutie wanaume kingono, walikuwa hawana wanawake.
wana mapambo yao waliokuwa wanaweka, lakini sio kama ya sasa. Sasa hivi
Tunamaanisha sensually,
sensuality ya zamani ilikuwa holy.
sio hii ya sasa hivi.
Sensuality sasa hivi ni ya ukichaa kichaa.
Kwa hiyo sasa hivi unachosema
Ni chafu maana yake.
Yes.
inasababisha na sasa hapo unachosema
Mm.
Mm.
kinachofanyika kwa wanaume ndio maana ubakaji umeendelea.
Yes.
kitu ambacho kilikuwa zamani.
Exactly, yes. Ndio maana ubakaji umeongezeka, yeah.
Yaani wamesema wamezuia hiki lakini wameleta kingine. Kwa hiyo
Yes.
Wameleta kingine.
ubakaji
Kwa hiyo wakati unazuia ukeketaji unafanya wanawake wanakuwa too sensual, na wanawake wakishakuwa too sensual umepandikiza hizo picha kwenye vichwa vya wanaume. Kwa all the time wanajifeel kuwa sensual.
Wachokonozi.